Maana Mungu ameniwezesha kupitia mchungaji,
She thanks God for this wonderful moment because God has enabled her to rule the leadership of the church.
kwa sababu Mungu alikuwa amenena kitu katika maisha yangu ya kwamba ningeongea juu ya watu wa Mungu
God had spoken to her something that she will talk to the people of God
kuhusu thamani ya mwanadamu.
about the worthy of a human being.
Wakati nilipokuwa nimekaa na abudu
When she was worshiping at home,
kwangu nyumbani, Roho wa Mungu akanambia, nataka kukutuma uende kwa wanangu
the Spirit of God, I want to send you to my church
ukawaambie habari za value of a man.
so that you can tell them the value of a man.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa Mungu akanambia kila mahali utakapoenda ongea habari ya thamani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
God told her that wherever you go, speak about the value of man.
Nikasema Bwana, nitaenda. Bwana Yesu.
Then she replied to God that she is ready to go.
Kwa hivyo ikawa ni kuchukua na hatua ili kwamba nifikie watu wa Mungu niwaambie habari za thamani mbele za Mungu.
So what was meaning was for her to take a step so that she can tell the people of God they are worthy before God.
Na cha ajabu nataka nikushangaze,
Miraculous or something she wonders.
nilipoingia ibada ya kwanza, ilikuwa ni ya kwanza ni ya pili,
In the second service,
tumefundishwa habari ya, ilikuwa ni habari ya thamani, maana vile alivyotufundisha ni kwamba alikuwa anaongea habari ya thamani mbele za Bwana, thamani ya mwanadamu mbele za Bwana.
she had the preacher, she had the first preacher speaking of the same, that is, a man is worthy before God.
Mchungaji amehubiri huo ujumbe, na kama ungekuweko hata angekuwa na haja ya kuhubiri tena.
The pastor was speaking, and if you were there, she would not have the need to speak again.
Sorry. Haleluya! Lakini kwa sababu kuna wengine hawakuweko,
Hallelujah. But because some were not there,
ndio wale Mungu alikuwa anataka awaongeleshe kuhusu thamani ya mwanadamu asubuhi ya leo.
those are the reasons why she has been sent here this morning.
Basi tutaingia tu moja kwa moja kwa neno la Mungu,
We shall go straight to the Word of God.
na neno lile la kwanza ambalo limesomwa ndilo neno ambalo tutaanzia.
And the first verse or the first word that was read in the morning is what we start with.
Na kwa sababu wewe ulikuwa hauko,
And because you were not there,
umebahatika kulisikia hilo neno.
you are lucky to hear.
Wewe uko na bahati mbele za Bwana, na Mungu anakupenda asubuhi ya leo.
You are lucky to hear that word again. God loves you in this morning.
Mpigie Bwana makofi kwa upendo wake wa ajabu.
Clap for the Lord. Clap for the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni mwema asubuhi ya leo.
God is good this morning.
Hangetaka mtu hata mmoja aweze kulikosa hilo neno,
He wouldn't like any one of us to miss that word, because it is word that is meant to lift you up from down higher level for the glory of God.
maana ni neno la kumwinua mtu kutoka chini hadi juu kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Poleni sana, maana nilipokuwa nimeongea na mchungaji Mungu ya kwamba nitaenda kwa watu wa Mararani ili kwamba kutoa neno lako ambalo umelituma. Basi baada ya kama siku 3 nikashikwa na mafua makubwa ambayo hata nilikuwa nikiongea nasikia sauti yangu haitoki kama vile ambavyo mnanisikia, lakini nikajua ya kwamba ni shetani, lakini kwa sababu Mungu amenituma ni lazima nitaenda, na nimefika asubuhi ya leo.
She's sorry that after she has spoken to the pastor, that she's coming to deliver that message. After that, she suffered a flu, and her voice now is not very clear. But she's thankful that she has the energy or strength that she's standing before you today.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kusoma neno la Bwana kutoka Genesis 1:27 to 29.
We are going to read from the book of Genesis, chapter 1, verse 27 to 29.
Kumbuka hilo neno, kifungu hicho ndicho ambacho mchungaji ameongea habari zake asubuhi ya leo.
Remember the same verse or same book same that
Lakini usijali, tunaenda kurudia,
was read in the morning.
kwa maana Mungu alikuwa amepiga muhuri.
But don't worry, because God has a purpose for that.
Maana hii imethibitisha ya kwamba kwa hakika Mungu alikuwa anataka watu wake wajue thamani yao.
This is a proof that God needs you to hear of the same message.
Amen.
Kitabu ni kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na mstari wa 28 kama sijakosea.
Amen.
Nasema
Mstari wa 27 hadi 29. Amen.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume
na mwanamke aliwaumba.
na mwanamke aliwaumba.
Mungu akawabarikia,
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha,
na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
kiendacho juu ya nchi.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote,
ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Nitarudia kwa Kiingereza.
Haleluya.
Mstari wa 27 inasema, read Genesis chapter 1 verse 27 to 29. It says, so God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moved upon the earth.
Amen. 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 Amen.
Chapter 29 says, and God said, behold, I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of the whole earth, and every tree in the which is the fruit of the tree yield seed.
Amen.
To you it shall be for meat.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani thamani ya mwanadamu.
Amen.
Sasa Mungu alipoumba ulimwengu, tunaona ya kwamba aliumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamuumba mwanadamu, na mwanadamu hawa alimuumba mume na mke. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia ya kwamba mzae muongezeke.
God created man, and he created them male and female, and he commanded them to increase.
Amen. Alipokuwa amewapatia ya kwamba amewapa ruhusa ya kwamba wazaane waongezeke katika hii dunia,
When he had given them the chance to bear fruits and increase,
alikuwa amewaambia waongezeke kwa sababu katika dunia ni kubwa,
he had commanded them to increase and fill the earth, which was big.
na hao watu wawili hawangeweza kutawala dunia yote.
But the two of them could not fill the earth.
Maana tunaona katika nchi ni kubwa.
Because we can even see today that the earth is large.
Ndio maana tumesikia ndugu zetu ya kwamba wametoka Italy.
That's why we hearing some of us are from Italy,
Kuna watu wanakaa Amerika,
and some are from America,
kuna watu wanakaa Warabuni.
and some are from Arabia.
Yote hiyo ni nchi ambayo Mungu ameifanya.
And all that is the earth that God created.
Na sasa watu hao wawili
But God created them first, two of them, and they could not fill the whole earth at the same time.
hawangefika kwa wakati mmoja, maana wameumbwa kwa mfano wa Mungu,
But God created them in his own image.
lakini Mungu aliye spirit
But God was in spirit.
Huyo pekee ndiye ambaye yuko kila mahali.
That's why he could fill the whole earth.
Kwa Mungu anaweza akafika Amerika, akafika Italy, akafika kila mahali kwa wakati mmoja,
He could reach America, Italy, and Arabia at the same time because he is spirit.
maana yeye ni Mungu. Lakini sisi wanadamu akaona kwamba itakuwa vigumu,
But we, as men, we could not do that because we are physical.
wacha watu hawa wazaane waongezeke,
So for us to fill the earth, we would increase.
ili kwamba wakatimize malengo ya Bwana katika hiyo dunia.
Increase in number so that we can reach the goal of God.
Maana Mungu alikuwa amefanya kiti chake katika nchi ya mbinguni,
God had made his throne at heaven,
na dunia ikawa ni ya mwanadamu kutawala,
and the earth was meant for man to live
kwa sababu Mungu alikuwa amemthamini sana.
because God had valued man so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo
And because of that,
basi akawafanya hao wanadamu,
he created man, male and female.
na mwanadamu akajitambua, akaishi kulingana na mapenzi ya Mungu kwa muda,
And God remembered or recalled himself and knew the goal of God.
lakini kwa sababu ni mwanadamu tunaona akakosea,
And because he's man, he messed up.
na alipokosea
When he sinned against God,
akawa ametoka katika mpango wa Mungu,
he was out of the purpose of God.
ile thamani yake ikawa imeshuka.
And the value of man, after sin, the value degraded.
Haleluya! Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu,
And because God is faithful,
akaileta thamani tena kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu,
he wanted to restore the value of man through Christ Jesus.
kwa ajili ya kugongwa pale msalabani,
And he made Christ to be nailed at the cross.
damu na maji zikamwagika, ili kwamba tukaweze kusamehewa dhambi zote, ili kwamba tukafanywe wana katika ufalme kwa mara nyingine,
Blood and water flowed out so that we can be forgiven of our sins, that we may be made sons again,
ili kwamba thamani ya mwanadamu ikaweko tena kwa mara nyingine.
and our value before God may be restored.
Hapo Bwana akawa amemaliza kazi.
And that was the accomplishment of God's work.
Maana alipokuwa pale msalabani,
When Jesus was at the cross, when he was nailed,
aliposulubishwa, ilifikia mahali akasema yote yamekwisha,
after crucifixion, he said, all has finished,
kwa sababu alikuwa amemaliza kazi yake ile ya kumrudisha mwanadamu kwa thamani yake kama mwana katika ufalme.
because he had finished all his work. He had accomplished the goal of God to restore man back into his values.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mwanadamu akawa amerudishwa na thamani yake kama mtu.
So through Jesus Christ, man was restored back to his value
Akaendelea kutawala dunia,
so that he can rule over the earth.
akaendelea kutawala dunia kwa nguvu na mamlaka kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
He had again the power and authority to rule over the earth.
Tunaona kwamba katika dunia kuna vitu vingi, kuna wanyama ambao wanatembea katika dunia, kuna wanyama wanaotambaa katika dunia,
On earth there are so many things, so many living creatures crawling and walking.
lakini Bwana vyote hivyo
But God, seeing all of them,
akamfanya mwanadamu kuwa na thamani.
he made man worth more than all creatures.
Akamwambia mwanadamu utatawala.
He made man to rule over them all.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikushangaze kidogo, maana katika dunia kuna wanyama wakali kama simba. Maana hata simba anapotokea mahali hapa hakutakalika hapa.
I want to amaze you a bit that there are so many creatures which are fearful, like lions and others, who when they appear here, man can run away.
Hakuna mtu angeweza kusimama kama simba angetokea mahali hapa.
Nobody would stand when a lion comes before us.
Kila mmoja angetaka kujiponya.
Everyone would run to escape.
Watu hawangeweza kumkumbuka Yesu.
People would even forget about Jesus.
Kila mmoja angetaka kuponya roho yake.
They would run for their lives.
Yaani anataka kuponya roho yake kwa sababu hajui ni nani angeweza kumshika na kummaliza.
You would run for your life because you would not know who would Will save you from that lion.
Lakini huyo simba anaweza kuuliwa na mwanadamu
But that lion still can be killed by a human being.
kwa sababu amepewa thamani juu ya vitu vyote.
Because man has been given authority and value over the lions.
Yaani amepewa kutawala vitu vyote,
He has been given power to rule over them.
yaani si kwa nguvu zake,
Not by his powers,
lakini kwa hekima ya Mungu na uungu ndani yake,
but by the wisdom that comes from God. The godliness in him,
mwanadamu anatawala.
man can rule the earth.
Katika akili za kiungu
By the mindset of God in him,
mwanadamu anatawala
man can rule over the earth.
hata iweje, lakini mwanadamu anatawala kama akijua value ya maisha yake.
Whatever happens, man will rule. If ever he knows his value or worthy of his life.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Yes.
Praise God.
Sasa Mungu alipompatia hiyo dunia, kukawa na bahari, kukawa na anga pia, vyote vikiwa vina form hiyo dunia.
When God gave man the world, there was a firmament, there was a earth, and there was even seas.
Lakini vyote vilivyoko duniani vinatawalwa na mwanadamu.
But all of them were subjected to man.
Huwa ninafikiria na kushangaa, maana katika bahari kuna whale, na katika huyo anaposimama mahali,
Sometimes we are amazed because in the seas there are whales.
na huyo akisimama mahali baharini utaona kama ni nchi kavu.
And when they stand in the sea, you'll even not notice. You might even confuse and say that is an island.
Unaweza kusimama juu yake na ukafanya vitu vyako bila kuelewa.
You can stand on top of that animal. You can do your things without you knowing that you are standing on an animal.
Na lakini huyo huyo
But that very well,
mwanadamu anaweza kumtoa nje
man can bring that whale out of the sea
kwa sababu amepewa thamani mbele za Bwana.
because he has authority and value before God.
Ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni muhimu mbele za Bwana, na hangetaka vitu vimtawale, lakini vitu akavitawale.
Because he is more worthy before God. God wouldn't like you to be ruled by anything but you to rule the things.
Ndio maana pale Shela ukitoka pale baharini karibu na pale kwangu utaona hiyo mfupa ya nyangumi.
That's why when you go to Shela, at the shore, there is a skeleton of a whale.
Sasa huyo alikuwa ni mkubwa, lakini akatolewa na mwanadamu, na hiyo mifupa ikawekwa kama historia ya watu kuiona na kuisoma,
That whale was huge and gigantic, but man brought that whale out of the sea and killed it.
kwa sababu mwanadamu,
Then he set the bones to be a historic or a memorial.
haleluya, kwa sababu mwanadamu yuko na thamani kubwa.
Because man has more value than animals.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiingia katika anga, kunaye yule mnyama ambaye anaitwa tai.
When you go at the firmament,
Sasa tai huwa anaruka sana,
the eagle fly up very higher.
eagle. Yeye huwa anaruka maili 30 mpaka 35,
It can fly even 30 to 35 miles.
na mahali alipo anaweza kuenda kilometers 48 to 56 per hour.
And the speed of an eagle are 48 to 50 kilometers per hour.
Na hivyo hivyo akisimama pale anaweza akaona vitu vingi, yani akaangalia, yani akiwa kwa umbali wa yani umbali mkubwa ambao anaweza akaangalia ni kama yani urefu wa 10,000 nzima anaangalia,
Even though the eagle was given that privilege to go higher and see everything more than man,
lakini mwanadamu anatawala.
still man rule over them.
Nataka kukuambia asubuhi ya leo, wewe ni mtu muhimu mbele za Bwana.
I want to tell you this morning, you are more worthy before God.
Yaani wewe ni mtu wa kupendeza mbele za Bwana, maana umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
You are more worthy before God because you are created in the image of God.
You have to be proud of yourself.
You should be proud of yourself.
You have to be proud of yourself in each of your life, in every day.
Lazima ujigambe kidogo katika kila sehemu ya maisha yako.
Unafaa kufurahia.
You should be happy.
Jifurahie, maana Mungu amekufanya jinsi ulivyo.
Be happy and rejoice because God has created the way you are.
Anakupenda kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Bwana.
God loves you because you are worthy and valuable.
Anasema wewe wake,
He says that you belong to him
maana amekujua kabla haujazaliwa
because he knew you before you were born, and he gave you a name.
na akakupatia wewe jina. Kwa hivyo kama mimi naitwa Clarice,
And if she's called Clarice,
mimi najua ya kwamba
she knows
Mungu amenijua.
God knows her.
Ndio maana akanionyesha hilo fungu. Nitasema tu kwa kifupi vile ambavyo nilijitambua mbele za Bwana.
That's why she revealed that verse and to her, and she will tell you how she came to know that she's valuable before God.
Kuna wakati nilipokuwa mdogo, nilikuwa mdogo sana, wa miaka 11, 12.
She was still very young at the age of 12,
Sasa nikawa nataka kwenda kanisani.
and she wanted to attend church.
Wakati ule nikiwa nataka kujitayarisha,
But whenever she wanted to prepare herself,
nikaanguka chini.
she fell down,
Sasa sikujielewa, lakini nilichosikia ni sauti ya mtu.
and she could not. She had a voice from of a human being.
Nikasikia kwamba watu wanaendelea kuongezeka, lakini kwa sauti ndogo sana.
And the voice was multiplied to become from a multitude of people.
Watu nikawasikia,
And she heard them speaking.
hatimaye sikuwasikia tena.
Then suddenly the voices disappeared.
Lakini nilipokuwa sikuwasikia,
When they were silent,
mbele zangu nikamwona mwanakondoo.
before her there was the lamb, a lamb,
Mwanakondoo mweupe ambaye hajafananishwa na weupe wowote duniani.
a very white lamb.
Sasa nikafurahia,
And she was happy,
nikataka kumkumbatia mwanakondoo.
and she wanted to embrace that lamb.
Sasa nilipokuwa nimeenda nimchukue ili nimweke kifuani, maana nimempenda,
When she wanted to take that lamb and put her on her chest,
ndipo hapo nikaamka, maana nimesikia sauti ikisema wakati bado.
then she woke up from that unconsciousness, and she had a voice that time is not yet.
Sasa nilipokuwa ninaamka,
When she was awake,
ndio nikasikia zile sauti tena
she heard the voices again.
zikisema anarudi, anarudi,
The voices were saying, he's coming back, he's coming back.
anarudi tena.
He's coming back again.
Nilipoamka nikaona watu wamejaa nyumbani kwetu.
And when he woke up, he saw so many people
Majirani walikuwa wamefika, maana walisikia kelele za watu wakilia
surrounding her. Neighbors were surrounding her because they had voices of people crying,
nikiwa nimeenda. Lakini kwa huruma za Mungu,
like she was dead.
kwa thamani ile Mungu ameiweka ndani mwangu,
But because of the value of God that was in her,
akasema Clarice hawezi kuja saa hii,
God told her, Clarice will not come today.
kuna kazi afanye.
There is still work to be done.
Ndio maana nikaamka.
And then she woke up.
Na nilipoamka nikiwa mdogo sana, Mungu aliniambia soma kifungu cha Isaya 43
And when she woke up, and she was very young, God gave her this verse from Isaiah 43.
uendelee mpaka 4.
Isaiah 43 from verse 1 to 3.
Lakini hatutasoma hilo fungu lote, tutasoma hiyo Isaya 43 fungu la 4.
We shall read only from the verse 4, which is in Isaiah 43.
Amen.
The book of Isaiah chapter 43 verse 4 says, "Since thou wast precious in my sight, thou hast been honorable, and I have loved thee.
Amen.
Therefore will I give men for thee and people for thy life." Kiswahili kitabu kile cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kwa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu alitupenda sisi wanadamu, alitupenda kiasi cha kutuheshimu.
God loved us as men. He loved us to the extent of giving us respect and honor.
Na anasema kwa sababu hiyo alituthamini,
And he gave us that value.
na kwa sababu hiyo anasema yuko tayari kutoa watu kwa ajili yako.
And he says he's ready to give out people because of you.
Asubuhi ya leo Bwana yuko pamoja nawe, Anatoa watu kwa ajili ya maisha yako ili kukamilisha the value of a human.
God is Today is together with you. He is ready to give people for you. Ili akamilishe thamani yako.
Yaani akamilishe hiyo thamani ambayo wewe huijui.
Ili akamilishe hiyo thamani ambayo wewe huijui.
Bwana anaikamilisha asubuhi ya leo kwa sababu amekupenda na akakuheshimu.
God has loved you and respected you.
Bwana ana upendo juu ya maisha yetu, na alipotupenda alituheshimu kwa njia ya kumleta Yesu afe juu ya msalaba.
God has, for him to show us the love he gave his only son, Jesus Christ, to today on the cross.
Na kama si hivyo mwanadamu hangekuwa na kitu cha kusema.
And if it were not for that, man would not have anything to say.
Maana mwanadamu angepotea katika nchi.
And a man would have perished.
Lakini Mungu akampenda mwanadamu na akampatia thamani ya kwamba yuko tayari kutoa mtu kwa ajili ya mwingine
But because of the love of God, God gave his only son for you,
ili jina la Bwana liinuliwe zaidi.
so that his name may be glorified in you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tusome Mathayo 10:31.
Let us read from the book of Matthew 10:11.
The book of Matthew chapter 10 verse 11 says,
Matthew 10:31.
Matthew,
Sorry, it's Matthew 10 verse 31.
10:31, sorry.
Matthew chapter 10 verse 31.
it says, "Fear ye not therefore, ye are of more value than many sparrows."
Amen.
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 31 inasema, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anakwambia usiogope basi, bora wewe kuliko mashomoro. Bwana Yesu asifiwe.
God is saying that we should not fear because we are worthy more than the birds of the air.
Yaani anataka kukwambia wewe ni bora
God wants to tell you that you are more worthy
kwa sababu amekuthamini.
because he has valued you more.
Maana ameongelea habari ya mashomoro,
Because he has talked about the birds of the air.
na mashomoro ni wale ndege wenye mikia mifupi, wale wenye midomo mirefu. Huwa wanakaa kwa wingi mahali.
The birds he is talking about here are those who have small beaks but long tails.
Kazi yao ni kupiga kelele, kulia, kulia kila mahali.
Their only duty is to make noise or to sing every time.
Lakini Mungu anawaona.
But God sees them.
Lakini hapa anakwambia asubuhi ya leo,
But today is talking to you today
bora wewe kuliko mashomoro.
that you are more worthy than them.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus Christ.
Haleluya!
Amen.
Mwanadamu amethaminiwa zaidi,
Man is more value,
na kwa sababu ya thamani ya Mungu,
and because of that value,
akiwa mbinguni
when God is in heaven,
anatazamia yule mwanadamu aliyemthamini
he is looking at man
afanye kitu katika ufalme wake.
to do something in his kingdom.
Hakumthamini mwanadamu kwa sababu akae chini
He did not value man so that a man can sit down
afanye mambo yake yale ya duniani,
doing his own things, worldly things.
lakini amemthamini mwanadamu kwa ajili ya kumuinua yeye peke yake, kuyafanya mapenzi ya Bwana, kutenda mapenzi ya Bwana.
He has valued man so that he can glorify his name, to do his will through man, to do his will through man.
Maana washomoro huwa wanalia, lakini hawezi kuwatuma waende mahali fulani wafanye kulingana na mapenzi yake.
The birds of the air sing, but God cannot sing them to do something.
Lakini mwanadamu aliyepewa kutawala,
But, sorry.
mwanadamu aliyepewa kuwatawala
But man who was given authority to rule over them
anaweza ya kuenda mahali na akatenda kazi ya Bwana kwa sababu ya thamani mbele za Bwana.
can be sent by God to go somewhere and do something because of the worthy he was given by God.
Haleluya.
Amen.
Soma Luka
Let us read from Luke 12.
12, Luka 12:24.
Luke 12:24.
Luka 12:24.
The book of Luke chapter 12 verse 24, it says, Consider the ravens, for they neither sow nor reap, which neither have storehouse nor barn, and God feedeth them. How much more are ye better than the fowls? Tafakarini kunguru ya kwamba
Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha.
hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora nyinyi mara nyingi kuliko ndege.
Bora nyinyi mara nyingi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Je, wewe si bora kuliko ndege asubuhi ya leo?
Aren't you worth more than the birds of the air?
Wewe si bora kuliko kunguru asubuhi ya leo?
Aren't you worth more than the crows?
Maana kunguru halifanyi kazi,
Because the crows do not work, they don't have a barn, but God feeds them.
halina ghala, lakini Bwana huwalisha. Lakini sasa anakwambia jiangalie wewe uliye mwanadamu.
God says to you, look at yourself, you who is man.
Je, wewe si bora mara nyingi kuliko kunguru?
Aren't you worth more than that crow?
Mpigie makofi Bwana kwa ule ubora ambao Bwana ameweka ndani ya maisha yetu.
Clap for you.
Tunayo sababu ya kusimama mahali na kusema Yesu ni Bwana katika maisha.
For that value that God has bestowed in you, you are worthy to stand and speak of the glory of God.
Maana Mungu amesimama na wewe
Because God is with you in everything and every situation.
kwa kila hali, amesimama na wewe. Hata hivi asubuhi ni yeye amekufanya ufike katika nyumba ya Bwana.
Even today morning, He is the one who has made you to get to the temple of God.
Maana kama si Bwana haungekuwa mahali hapa.
Sorry.
Kama si Bwana haungekuwa mahali hapa.
Because if it could not be for Him, you would not be here today.
Na kwa sababu hiyo anakwambia wewe ni bora kuliko makunguru.
And because of that, He is telling you, you are more worthy and valuable.
Anakwambia wewe ni muhimu sana mbele za Bwana.
You are very important before Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome tena Zaburi. Tusome Zaburi 8.
Let us read from the book of Psalms 8.
Nataka uone muhimu wako duniani.
I want you to see your values,
Maana haukuja bure duniani.
because you are not here by luck,
Ulikuja kwa sababu ya Bwana.
because you are here for God,
Na unataka kufanya kazi ya Mungu.
and you are to work for God.
Maana Mungu amekuthamini sana.
And because God has valued you more.
Zaburi 8:3 hadi 5.
Psalms chapter 8 verse 3 to 5, it says, When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained, what is man, what thou art mindful of him, and the son of man, that thou visited him?
Psalm 8. Yes.
For thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with glory and honor.
Amen. Kwa Kiswahili.
Zaburi mlango wa 8 mstari wa 3 nasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha,
ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
na binadamu hata umwangalie?
na binadamu hata umwangalie?
Amefanya mdogo punde kuliko Mungu,
Amefanywa mdogo punde kuliko Mungu,
utukufu na heshima,
na Mungu amemvika taji yangu nasema ya utukufu na heshima.
taji utukufu na heshima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwanadamu akiwa ameumbwa akiwa mdogo, mwanadamu ambaye aliumbwa yani kwa mfano wa Mungu, aliumbwa kwa sababu ya lengo la Bwana, na aliumbwa kwa njia ya kutatanisha, lakini Mungu akampatia thamani, maana alijua ya kwamba kunao wanyama, lakini wale wanyama walipewa majina na mwanadamu ambaye ni mdogo, akawapatia majina, na mpaka leo hao wanyama wanaitwa kwa yale majina.
Man who was created small or with a small body, more than or even more than some other animals who have big bodies, but man was given the authority to rule over these animals, and this is what shows how valuable man is before God.
Haleluya. Amen. Na hii ya kwamba ameumbwa akiwa mdogo,
And the reason why he was created with a small body,
Roho wa Bwana atatufunulia asubuhi ya leo,
The Spirit of God will reveal unto us today.
kwa sababu mwanadamu ni mdogo kweli.
Yes, man is small.
Katika uumbaji mwanadamu ni mdogo,
In the creation of God, man has the small physical appearance.
lakini katika mwana kuumbwa ni mdogo, lakini akiumbwa hatimaye utamuona anakuwa, kisha anakuwa mtu mzima, na mwanadamu anaweza akaonekana akawa ni mtu mkubwa.
Yes, he is born when he's a little being, but he's given the chance to grow and become a big.
Lakini nataka kukwambia asubuhi ya leo
In this morning, I want to tell you,
ya kwamba mwanadamu ni mdogo zaidi.
man is smaller than you can imagine.
Mwanadamu ni mdogo, maana alikamilika akiwa tumbo la mamake, akiwa mdogo zaidi ya viumbe.
Man was created and was perfect. He was complete when he was still in the womb of his mother.
Haleluya!
Amen.
Alipokuwa katika tumbo la mamake, ndiyo mwanadamu alikamilika na akapewa huo uwezo, akapewa thamani yake mbele za Bwana akiwa bado ni mdogo, hajajulikana, akapewa thamani, yani akapewa mwanzo wake na mwisho wake.
And the value of man is not seen only to the grown-up human being, but it was given while he was still in the womb of his mother.
Haleluya!
Amen.
Na hiyo Mungu akampatia neema na utukufu na akampatia taji ya utukufu na heshima
And God gave him the grace and the glory and the crown of honor
akiwa mwanadamu hajajulikana bado.
while he was unknown to the world.
Haleluya!
Amen.
Nataka kukupatia moyo asubuhi ya leo, na ninakuambia asubuhi ya leo, maana niliposikia hilo neno nilifurahia na nikajitambua ya kwamba mimi ni speshali mbele za Mungu, ninayo thamani mbele za Bwana, ninaweza kutembea nikiwa na maringo kwa ajili ya Bwana.
I want to encourage you today. I want to tell you today, when I heard this word, I was very happy. And I recognized myself that I'm special before God. I'm worthy before God. I can walk. I can walk boastfully. Amen.
Usiogope asubuhi ya leo, mtu akiwa mbele zako akikukanyagia,
Amen. Do not fear today when someone stands before you and is oppressing you.
mwambie nataka kupita, maana ninayo thamani mbele za Bwana.
Tell the person, I want to pass because I am valuable before God.
Mimi ni mwana katika mfalme, ninafaa kutawala kwa jina la Yesu.
I am son of God. I should be ruling.
Asubuhi ya leo nakwambia tawala, usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe.
This morning, take a chance to rule and clap for the Amen.
Mpigie Bwana makofi, shangwe, vigelegele. Haleluya! Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tusome tena hiyo Zaburi 139. Nataka kukueleza ufahamu vile mwanadamu alivyo na thamani mbele za Bwana, vile wewe ulivyo na thamani mbele za Bwana. Haleluya.
The book of Psalms chapter 139 verse
139, tusichoke. Chapter 139 verse 13 to 14.
13 to 14 says, For thou hast possessed my reins, thou hast covered me in my mother's womb.
Hallelujah. Amen.
I will praise thee, for I am fearful and wonderful made.
Hallelujah.
Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well.
Hallelujah. Amen.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu.
Hallelujah.
Poleni, mstari wa 13 nasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu,
13. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu,
uliniunga tumboni mwa mama yangu.
uliniumba tumboni mwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu, na nafasi yangu yajua sana.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafasi yangu yajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaijua nafasi yako asubuhi ya leo.
Nafsi.
Bwana anakujua sana ukiwa mahali hapa, anakujua kwa jina,
Amen.
God knows you by name,
maana alikuumba kwa mfano wake.
for he created you his own image.
Anataka mfanyie kazi Bwana kwa ile thamani aliyokupatia kwa damu ya Yesu Kristo.
He wants you to work for him. For that value he gave you, By the blood of Jesus.
Anataka umfanyie kazi, maana alikuumba kwa njia ya kutisha.
He wants you to work for him because he created you wonderfully.
Asubuhi ya leo nataka kukwambia ya kwamba Mungu alikuumba kwa njia ya kutisha, na ninakueleza jinsi Mungu alivyokuumba kwa ile njia ya kutisha, kwa sababu kuna jambo Bwana alilolitenda kabla mwanadamu aje.
In this morning, I want to tell you that God created you fearfully. I want to tell you that God created you fearfully and wonderfully. For God did something before man came into this world.
Ndio maana mwanadamu akaambiwa ya kwamba aliumbwa akiwa mdogo sana.
That's why he was told that you were created very small.
Hapo ndipo neno la Bwana lilipatikana ya kwamba mwanadamu alikuwa mdogo sana,
That's when the word was spoken that man was created with small physique.
maana alikuumba kwa njia ya kutisha na ya ajabu.
That he was created fearful and wonderful.
Sasa mwanadamu aliumbwa kwa njia ya kutisha kwa sababu gani?
Man was created fearful because of this.
Yaani walipokuwa pale ndani ya Edeni waliambiwa wazaane waongezeke,
When they were in the Garden of Eden,
ili kwamba wakatimize neno la Bwana.
they were told to
Walikuwa lazima wazaane kutawala hiyo nchi, waitawale nchi.
increase in number so that they can rule over the earth.
Mungu hakuwaumba tena jinsi alivyoumba wale wanadamu wa kwanza.
God did not continue to create as he created the first man, but he told them to increase in number.
Aliwaambia wazaane waongezeke. Sasa walipokuwa katika mipango ya kuzaana na kuongezeka,
And when they were in this plan of giving birth,
hata sasa watu wakiwa wanazaana na kuongezeka,
even today when men are giving birth to increase,
mwanamke haamki tu akaonekana yuko na mimba na imefika wakati wa kuzaliwa.
a woman does not wake up and be seen with a pregnancy.
Lazima watafanya kitendo
It's not unless they engage with a man so that they can give birth.
ili kwamba wazaane. Sasa Bwana akawafanya hao watu mume na mwanamke wakiwa wanataka kuzaana, lazima mwanamume
So that's why God created the man and male and female, because he knew that in the process of giving birth, man and woman should get to come together so that they can bring up an offspring.
ataingiliana na mkewe ili azaliwe huyo mwanadamu mwenye thamani. Na atakapokuwa ameingiliana,
So, and when they have come together,
huwa kina kitu kinatokea kwa mwanamume, kisha kinaingia kwa mwanamke, ambao huwa ni hicho kitu kinaitwa sperm in English, halafu kinatoka kinaingia kwa mwanamke, kwa yai la mwanamke.
there is something that comes out of a man, and it gets into a woman. Dear.
Nataka kukueleza ujue wewe ni wa thamani sana.
Yes.
Lakini ikienda mahali pale kwa yai, Mungu aliye mbinguni huchukua hiyo akaipeleka akaipitisha mahali kuna ile inaitwa fallopian tube, na ikaenda ikafika mahali kunaitwa womb,
Yes. In the process of man, that is female and man,
yani mahali kunaitwa uterus, jina la kisayansi. Sasa anapofika mwanadamu huwa anaendelea kukua, lakini nataka kukushangaza, ndilo jambo
in the uterus, the man or the egg develops into a man.
lile jambo ambalo yani neno lilosema mwanadamu aliumbwa mdogo sana,
That's where the word that man was created very small comes from.
ni kwamba ukifanya utafiti kwa kisayansi
Because he at first could fit in a very little small space.
utakuta ya kwamba, yani nataka kukueleza jambo hili ili kwamba ushangae jinsi Mungu alivyokuthamini sana.
I want to tell you so that you can be amazed on how God gave you that value.
Yani katika sayansi, katika hiyo sperm moja, kisayansi inasema ya kwamba inabeba maelfu ya watu,
In science, that seed of a man carries several or millions of
yani inabeba watu milioni kuanzia 500 mpaka 750 millions.
seeds. It carries from 500 until up to 750, 7,500.
Sasa ujue wale ni vijitu vidogo sana,
All those are small beings.
wote wanataka kuumbwa katika dunia.
They are to be created or to be born.
Kwa hivyo wanang'ang'ania mahali pamoja, wanataka kuingia katika ile sehemu ili mtu apatikane.
They are struggling in small place. They want to get into that small space.
Lakini katika hiyo hali wakiwa ni wengi sana, Mahali.
That process is accomplished, God carries you with that smallness to a level,
Lakini ukumbuke ya kwamba kunao milioni 700 wameachwa nyuma, lakini wewe peke yako umepata kuingia katika hiyo nafasi, ili kwa sababu ya thamani yako katika Bwana, ili kwa sababu wewe ni muhimu katika Bwana, ili kwa sababu wewe ni mtu wa maana katika Bwana, si kwa sababu ya mapenzi yako mwenyewe ndugu yangu, si kwa sababu ya mapenzi yako mwenyewe dada yangu, lakini ni kwa sababu ya Bwana.
and there are several who are left behind. But you got that chance to develop because you are worthy before God. That's the reason why you are very important before God. It's not because of yourself. It's not by your will,
Maana angesema ya kwamba wewe haufai kuingia mahali hapa, ungerudishwa nyuma na ungepata hiyo nafasi ya kuingia kutokea katika hiyo dunia.
but because of God. And he says, if you could say you are not worthy, you would not be born today. Yes.
Lakini kwa sababu Bwana amekupa thamani, akakuangalia ya kwamba mtu huyo mdogo ambaye hajulikani, dunia hamjui, lakini mimi Bwana namjua ya kwamba yuko na thamani mbele zangu na ataiwakilisha mbingu ya Bwana.
The reason why you went through that all those processes from an egg until now you are an adult person is because God had put that worth or value in you so that you can live and see the glory of God and even worship Him.
Kwa sababu akiwa mbinguni, akiweka miguu yake duniani, anaona kwamba kuna jasusi duniani limesimama katika nafasi yake.
Because when He's at heaven and He puts His face on the earth, He sees a soldier standing on his gap.
Jasusi linatembea kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana jasusi linafanya mambo makubwa.
A soldier that is walking by the power of God. A soldier that is doing wonderful things.
Watu wanaponywa, viwete wanatembea, wasioweza Mungu anawapatia uwezo.
People are getting healed. People are getting well. Those who are weak, they get strength.
Masikini wanatarajiwa, masikini wanabarikiwa.
And the poor get rich. And they are blessed.
Mungu anayetenda kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe,
God does all this for the glory of His name,
kwa ule upendo na thamani aliyoweka ndani yake.
for His love that is in you.
Asubuhi ya leo ni nini ambacho umebeba?
What are you carrying today?
Unajua ya kwamba uko na thamani?
Do you know that you are worthy?
Je, unajua ya kwamba uko na thamani mbele za Bwana?
Do you know that you are valuable?
Maana wengi walitupwa na Bwana, lakini wewe peke yako kwa jina akakuweka.
Because some were thrown out, but you were given this opportunity.
Wewe peke yako akakuchagua kukaa mahali pale na akakutunza siku ya kwanza hadi ikafikia miezi 9.
You were chosen to stand, and you were taken care till today.
Akasema ya kwamba mwanangu amekamilika na aende duniani.
Since the days of pregnancy, you are taken care until today you are adult,
Na wewe haujajijua, hujajitambua, unakaa hivi hivi, hujajua thamani yako, unakaa kama ambaye hujui chochote.
and yet you have not recognized yourself. And because you have not recognized your worthy, you
Nimekuja kukueleza ya kwamba Mungu amekuthamini sana. Hujathaminiwa ufanye maovu mbele za Bwana.
Amen.
Hujathaminiwa utende uasi katika kanisa la Bwana.
You have not been valued so that you can sin against God.
Mungu amekuthamini kuyatenda mapenzi ya Bwana ukiwa katika kanisa la Bwana, ili kuleta sifa na utukufu katika mbingu ya Bwana.
God has valued you so that you can do His will, so that you can bring glory into His kingdom.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. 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 Hallelujah.
Maana hukujileta mwenyewe, ni Bwana ndiye amekuleta.
You have not brought yourself, but God has brought you.
Je, unafahamu jinsi ulivyokuja duniani?
Do you know how you came unto earth?
Unajifahamu wewe kama mtu?
Do you know how you came?
Unaona ya kwamba wanadamu wamezaliwa tu hivi?
Do you think men were born just like that?
Ujue Bwana ameshughulika,
God worked for that.
ameshughulika tena sana.
God worked for that.
Wale aliowaacha sio kwamba walikuwa hawana maana,
Those who were left behind are not because they were not worthy.
walitaka, lakini kwa sababu ya Bwana alikuchagua.
They desired, but it's not that it's because they were not chosen.
Nataka asubuhi ya leo, mchana wa leo,
But today and this afternoon,
mwambie Bwana, nimejua thamani, nimejua thamani yangu asubuhi ya leo, nitatenda mapenzi yako.
tell God that I know my value. I know my value. I'll do your will.
Na utakapotenda mapenzi yako, Bwana atakuinua, atakuinua, atakuinua mpaka mahali pa utukufu wa Bwana.
When you do the will of God, God will raise you and lift you up higher.
Atakupatia heshima kama jinsi neno la Bwana linavyosema asubuhi ya leo.
And His glory, and will give you respect. As the word of God says this morning, that God will give you respect and honor.
Maana Bwana anatupatia heshima tukimkumbatia. Kama Bwana aliye mbinguni anakupatia heshima, Je, wewe kama mwanadamu utafanya nini mbele za Bwana?
God who is at heaven will respect and honor you. What will you as man do before God?
Je, utaendelea kufanya maasi mbele za Bwana?
Will you continue to sin against God?
Ukisema ya kwamba haonekani,
If you say God cannot see you,
hali Bwana anakujua tokea ukiwa ndani ya tumbo.
God knew you before you were born.
Hali Bwana amekupa hiyo nafasi, wala sio wewe.
God just gave you that chance, but it's not by your will.
Yaani Bwana amekupenda zaidi na zaidi.
God has valued you and loved you more.
Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Oh, Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Nimeondoa deni asubuhi ya leo. Nimeiondoa deni asubuhi ya leo kwa sababu nimetenda Bwana alivyoniagiza.
He has paid the debt because she has done what God had sent her to do.
Haleluya. Tusome fungu la mwisho
Let us read the last verse.
wa Efeso 2:8 hadi 10.
Ephesians.
Ephesians
Waefeso 2:8 hadi 10.
chapter 2 verse 8 to 10 says, "For by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast.
Haleluya. Haleluya.
For we are his workmanship, created in Christ Jesus into good works, which God hath before ordained that we should walk in them."
Amen. Amen.
Mstari wa 8 kitabu kile cha Waefeso mlango wa pili inasema, kwa maana nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo ni hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu.
Amen. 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 Amen.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. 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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa neno la Bwana linasema ya kwamba
Now that the word of God says,
sisi yani tumeumbwa kwa neema ya Bwana.
we were created by the grace of God,
Hatukuumbwa kwa sababu ya nafsi zetu, lakini kwa neema ya Bwana tuliumbwa.
not by our own self, but by the grace of God.
Na kwa sababu ya hiyo neema, ni si kwa matendo yetu wala yoyote ile,
And because of that grace, not by our works, sorry,
wala yoyote yule
not by anything else,
asije akajisifu.
so that we cannot glorify ourselves.
Yaani ukiwa mahali hapa ujue ya kwamba ni Yesu mwana wa Mungu amekuweka katika kanisa la Mararani, yeye mwenyewe, wala sio kwa mpango yako,
But you should know that it's Jesus who kept you here. It's Jesus who have kept you in the church of SHELLA. But it's not by your will.
yeye mwenyewe, wala sio wewe, wala sio mwingine ya kwamba amekuleta, maana amekuweka kwa neema ya Bwana kwamba umtukuze mahali hapa, ya kwamba ulete sifa na utukufu katika nyumba ya Bwana, ya kwamba uyatende yale mambo makubwa na magumu usiyoyajua, kwa sababu umemuita Bwana.
It's Him, not you. It's not any other person who has brought you here. But it's God who has brought you by His grace, so that you can glorify Him and worship Him. So that you can bring glory and praise unto Him and do the will, that wonderful work that God makes you to do.
Haleluya. Maana neno la Bwana linasema niteni nami nitasikia,
For the word of God says, call unto me and I'll hear.
nitafanya mambo makubwa na magumu msiyoyajua.
I'll do things wonderful that you have not known.
Je, asubuhi unamuita Bwana?
Do you call upon the name of the Lord today?
Unamuita Bwana asubuhi ya leo?
Have you called the name of the Lord today?
Unasema Bwana, niko hapa asubuhi ya leo.
Do you say that the Lord, I'm here?
Unasema Bwana, umenifanya niingie katika nyumba yako asubuhi ya leo.
Are you telling God that it's Him who have brought you here?
Ama unaona kwamba umekuja mwenyewe umejileta, maana ni kawaida?
Or you think it's by your will that you are here?
Nataka kukwambia hilo si kawaida, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
That is not just normal. It's not an ordinary work.
Nataka nikujulishe ya kwamba ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana, na kama Bwana akisema hasha, basi
It's by the will of God. And if God says no,
saa hii hakuna mtu angeweza kuishi,
then we will not be living today.
mwanadamu angepotea.
Man will perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema ya kwamba maana sisi, yani maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende Matendo mema ambayo toka awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe.
For we are his workmanship,
Yaani sisi tumeumbwa kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu, na hiyo ilikuwa ni sheria mbele zetu ya kwamba tukaifuata hiyo sheria, maana hiyo sheria ndiyo iliyokuwa inampendeza.
so that we can do the will of God. And that was a rule or a law, so that we can follow and do according to the will of God,
Tuwe watakatifu mbele za Bwana,
so that we can be sanctified before God
tumwabudu Bwana kila siku, tumwambie asante, maana umetuonyesha asubuhi.
and worship God daily, telling God, thank you for you have shown today us today.
Tumwambie Bwana, tumekubali kutumiwa na wewe, tunataka kufanya kazi yako ili mbingu yako ijue na dunia ikombolewe,
We have accepted to be used by you. We want to do your work so that your heavens can know and the world may be delivered.
maana kuna wengi duniani
Because there are so many in the world
wanakuhitaji kama mtu, uwafikie kwa jina la Yesu wakakombolewe, kwa jina la Yesu wakaokolewe.
who needs that deliverance. So that you can reach them. So that by the name of Jesus they can be delivered. But by the name of Jesus they can be saved.
Lakini Mungu anakutazamia wewe aliyetoa thamani yake,
But God is looking at you so that you can be used.
aliyekupa thamani, yani aliivua thamani akakupatia,
Whom he got that power. He gave you that value,
akakupatia na heshima, na akakupatia neema, na anakukirimia taji ya uzuri.
and he gave you that honor, and he gave you good work, and he kept a crown for you, so that when you work for God,
Sasa unapokuwa unafanya kazi ya Bwana, neema ya Bwana inakuwa juu yako na taji ya uzuri inashuka juu yako kwa sababu ya sifa na utukufu wa Bwana.
that grace of God will comes upon you, and the crown of goodness comes upon you because of the glory and the praise of Jesus.
Bwana anakupenda asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana anakupenda
God loves you today.
asubuhi ya leo tena sana.
In this morning, God loves you.
Tazama Musa alivyokuwa katika Misri.
Look at Moses, who
Musa alilelewa katika ufalme, lakini hakuwa katika ule ufalme.
he was brought up in the king's palace, but he was not amongst the palace member.
Musa hakutoka mahali kule,
He had been just put himself there.
akajijua ya kwamba yeye ni Mwisraeli,
And when he recognized himself,
akajua thamani yake,
that is an Israel, he knew his worth.
akasema haitawezekana, lazima nitafanya kitu,
And he denied being called a member of that family, but he opted to work for God.
nataka kufanya kazi ya Bwana. Ikabidi atoroke, akaua barabarani,
He ran away from the palace. He killed in the process,
lakini kwa Bwana Mungu wetu peke yake
but before God,
akayafanya kwa ajili ya Bwana, ili watu wa Israeli wakombolewe, wakawe huru, watende kazi ya Bwana, maana walikuwa hawawezi kuabudu katika ile nchi,
he did all this for God, so that the Israelites could be delivered, and so that they can be free and work for God. Because they were in bondage and could not work for God.
wamefungiwa, wanapewa kazi ambazo hazingewafanya kuwa huru na kumwabudu Mungu wao.
They were locked. They were working as slaves. They were not free, but they wanted to worship God.
Kwa hivyo kila siku wanaraukiwa, wanaambiwa ya kwamba kazi imefika, tokeni mkafanye kazi.
Early in the morning, they were given a lot of work.
Wakawa hawamwabudu.
Let us go to work.
Lakini Musa alipokuwa amejitambua akasimama na wakapata kukombolewa.
And they could not get time to worship God. But when Moses recognized himself, he stood up and delivered them.
Yaani Bwana akawakomboa kupitia kwa mtumishi wake Musa, akawakomboa katika vifungo vile, kwa sababu Musa alijithamini.
God delivered them through the hands of Moses from the shackles of that bondage, because Moses recognized his worthy.
Mchana wa leo Mungu anakwambia ya kwamba anataka ukomboe watu wake, maana anakutia nguvu ukatende.
Even this afternoon, God is speaking to you that you are to go and work for him.
Maana alipokuwa Musa amepewa mamlaka, alisema ya kwamba nimekufanya Mungu mbele ya Farao, na kwa sababu hiyo Farao hakuweza kitu, maana Mungu alikuwa ameshuka ndani ya Musa akatenda miujiza kwa nguvu zake mwenyewe, na hatimaye Wanaisraeli wakafunguliwa.
When Moses was given that authority, he was made God before Pharaoh. And that's why Pharaoh could not attack Moses. Because the power was in Moses, and he could work miracles before Pharaoh. And because of that, the Israelites were delivered.
Haleluya!
Hallelujah.
Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninakwambia Mungu
This day, this afternoon, I'm telling you, God is looking.
anataka kukutambua, akutumie kama chombo chenye thamani, akutumie kama chombo chenye thamani, ili utakaposimama Mungu akatende miujiza kupitia wewe mdogo, kupitia wewe uliyeumbwa kwa njia Ya ajabu.
He wants to use you, to use you like a vessel, like a vessel that is worth for his work. When you stand up, so that God can work miracles through you, through you who is small, through you who were created With a small physique.
Hata ingawaje ni mdogo, lakini Bwana ametia nguvu ndani yako.
Though you are small, God has kept in you or instilled in you power and authority so that you can work for him.
Anataka kufanya kitu ndani yako, anataka kufanya mbingu kitu kwa ajili ya mbingu ya Bwana.
He wants to use you. He wants to do something for his glory, for his
Anataka kufanya mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
He will do some wonderful things through you.
Hallelujah. Haleluya!
Amen.
Tusimame.
Let us stand on our feet.
Ninaomba.